Mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kurushwa kutoka katika chaneli hii. This time tuko na dada yetu hapa Hadija. Kuna machache ambayo tunaweza kuyazungumza. Kubwa kuliko ni kuhusiana na lile ambalo limetokea hapa. Dada Hadija pamoja na mama yake Mama Hadija walikwenda kuomba msamaha hapa. Hebu tuweze kulizungumzia hili. Dada Hadija, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sasa dada Hadija bwana, kuna moja kati ya kitu ambacho tumekiona leo. Kama ni kweli mlichokuwa mkikifanya mlikuwa mnanuia ni kitu moja cha kiungwana. Kwani mlikuwa serious pale kwenda kuomba msamaha?
I'm serious.
You're serious?
Mm.
Unaongea mpaka Kiingereza.
Eh.
Yes no, yes no nini?
Ala, mimi nimesoma. Mapenzi tu ndo ameni let down, lakini nimesoma.
Somo la mapenzi amekulet down.
Mm.
Ah? Kimu au cha Simba?
Ah, live.
Live eh?
Eh.
Okay, sawa. Sasa dada Hadija, hebu tuachane na hiyo. Tumekuona ukienda nyumbani kwa Mama Salama. And you know kwamba Mama Salama ni moja kati ya hasimu wenu, wewe pamoja na mama yako. Alafu leo umeenda nyumbani kwake pale. Vipi? Kulikuwa kuna nini kwanza pale?
Kwanza nataka nikwambie kitu ndugu mtangazaji na watu watazamaji pia waelewe kitu kama hichi.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua maisha sasa hivi haya,
Mm. Mm.
naweza nikasema maisha sasa hivi yana mabadiliko makubwa sana.
Mhm.
Si binadamu anatakiwa kwanza tupendane.
Mm.
Maana binadamu sisi kama mshumaa tunawaka muda huo tunakuja tunazimika.
Mm. Mm.
Sasa tukiishi kiuhasama hivi kama tunavyoishi mimi, Mama Salama na Salama na Mama Hadija, inakuwa yani impossible kabisa.
Yes. Mm. Mm. Okay.
Ehe. Kwa hiyo nikaamua bora nikae na mama yangu niongee naye. Mama Hadija, kwa hii staili ambayo tunaishi sisi toka mwaka uanze mpaka mwaka unamalizika ni mabifu tu mabifu, hakuna kitu ambacho tumefanya cha maana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nachoomba mamangu, ile vichochoro vya kwenda kumvizia Salama tuviache. Maana tulikuwa tunakaa vichocho, Salama akipita tunaye.
Mm. Mm.
Mpaka kuna siku Mama Hadija alikuwa hayupo, alisafiri.
Mm. Mm.
Mimi siku nikasema mimi leo peke yangu, nikajifanya bouncer.
Okay.
Nikamvizia peke yangu mimi Salama.
Mm.
Kichonikuta Mama Salama kanikuta pale na mwanae, we nilikula kichambo.
Mm. Mm.
Hey, mpaka nilijuta. Sasa nikaona ya nini kila siku kujaza watu, kila siku ni sisi tu. Ngoja tubadilike. Hata kama mwaka unaanza basi mwaka uanze kivingine.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo kumbe kilichowapeleka pale ni kutengeneza umoja tu katika mtaa wenu.
Ndio yes.
Okay, sawa. Hii issue ya kutengeneza umoja ambao mnasema nyie imewapeleka pale, iliwashinda nini kuifanya toka mwanzo mpaka mje kuigundua sasa hivi? Kuna siri gani ambayo iko hapo?
Sasa sikiliza nikwambie ndugu mtangazaji, chene mwanzo huwa hakikosi mwisho.
Mm. Mhm.
Mwanzo sisi kama yani sisi kama sisi tulikuwa na mambo kweli ya ajabu.
Mm.
Binadamu yote akosi mambo ya ajabu bwana, sikwambie mtu.
Mhm.
Hata kama sio kama yetu sisi, atakuwa naye mwenyewe mwingine binafsi.
Mm. Mm.
Umeona?
Yes.
Lakini huwa kuna kipindi anajiuliza, hivi mimi nitafanya vitu hivi mpaka lini?
Mm. Yes, yes.
Nibadilike.
Mhm.
Ndo sisi sasa. Kwa siku tulikuwa na makasoro yetu mengi tu ambaye mpaka mengine amenisababisha mimi kuachika kwa mume wangu kwa sababu ya haya makasoro yetu.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Umeona? Lakini hapo hapo bado sikulikaa chini kutafakari, nikawa nataka kuendelea mapambano.
Mm. Mm. Mm.
Nimrudishe mwanaume kwa nguvu kwangu. Siangalii nilipojikwaa, naangalia nilipoangukia. Hapa nimeanguka kuna nini? Angalia nyuma yako nini kilichokukwaa. Sasa ndo nilikuwa mimi. Sijaangalia nilichokifanya, naangalia nyuma kwa nini aliniacha.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimewafanya muende pale, licha ya kuwa kuna makando kando mengi, lakini ni mapenzi yako wewe kati ya Juma na wewe.
Yes.
Hao ndio wamekupeleka kule.
Hicho ndo kikubwa ndo yalinifanya mimi niwe kama yani kama nimeshapagawa mashari, mabifu, mauchawi, kila kitu.
Na kuhusiana na mgogoro kati ya mama yako wewe na Mama Salama, ni mgogoro wa muda mrefu sana, mgogoro wa muda mrefu sana ambao unaanza na kuanza kwake ni haya haya mapenzi ambayo mnayo ya kwako wewe na Juma, haya ambao mkaanza kugeuzana miguu, sijui mkaanza kufanyana nini, yani masongo mbingo kibao, lakini muhimili wake mkuu ulikuwa ni mapenzi. Sasa hivi mmekwenda kugonga kwenye muhimili wa mgogoro wenu.
Tutarajie kwamba mnakwenda kumaliza kabisa kugombana na mnakuwa watu wema kabisa, au nini ambacho kitakuja hapo?
Unajua mtu akishajitoa mwanga ina maana, au akishakiri makosa yake ina maana akishagundua nini anachokifanya kibaya, ndio maana akatangaza kukiri. Kwa hiyo si kama mimi nishajua makosa mengi tuliyofanya sisi, mimi na mamangu au mimi binafsi, umeona? Namaanisha kwenda kuomba msamaha, namaanisha kabisa ni mradi tuyamalize haya matatizo yote.
Kwa hiyo kumbe kwenda kuomba msamaha unamaanisha kwamba mcut off kabisa huu mzizi wa haya mafitina ambayo mnayo mtaani.
Alafu kingine mambo mengine naye Mama Salama msimuone kama muda wote ni mwema tu. Mama Salama yule sio mwema kwa kutokana nini? Hivi vitu visingekuja mpaka leo vikashamili kutokana na Mama Salama. Wangetuacha mimi na Juma tuendelee ule ugomvi wetu, au Juma mimi ninavyofanya hivi na hivi na hivi, asingekuwa anampigia mtoto wake eti Salama huko alikashachika, rudi ukae na Juma. Angetakiwa Juma angepata mwanamke tofauti kabisa na Salama. Mimi Juma nisinge laumu sana. Lakini sasa mimi naona huu mchongo, ina maana Mama Salama kaufanya mchongo ni mradi Salama arudiane na Juma.
Rudiana Juma.
Na ndio maana bifu ikazidi. Lakini ingekuwa kampata tu mwanamke ambaye mwingine tu wa kawaida, mimi nisingelaumu sana. Lakini kampata yule ambaye mwanzo alikuwa naye. Kwa hiyo nikajua sosi kubwa ni Mama Salama, na ndio maana vita vinaendelea.
Okay, sawa. Wakati mmeenda kwa ajili ya kufanya huo msamaha, hamjamkuta Mama Salama, mmemkuta mwanaye Salama. Kwa nini msingemsubiri Mama Salama aje mzungumze naye, na mmeanza moja kwa moja kuzungumza na Salama?
Kinachowezekana leo kifanyike leo, ndugu mtangazaji. Ndio ninavyojua mimi. Kinachowezekana leo kifanyike leo. Japo hatujampa taarifa tukajua jirani na Mama Salama hana sehemu ya kwenda, siku zote yuko tu nyumbani. Na ndio maana tukaamua bwana, ngoja tuje ili tuongee na Mama Salama. Hatukumkuta kwa bahati mbaya, sijui kaenda wapi, anajua wenyewe. Umeona, anasema sijui kaenda station. Hiyo ni wao wenyewe watajua wenyewe kama alijificha ndani au kama kweli kenda station sijui. Umeona? Lakini pia Salama ni mtu mzima. Anaweza kuclaim maneno yote tuliyoongea akamfikishia mamake kama yalivyo, kama alivyomfikishia ya mwanzo tulivyomsimamisha mtu kati kumfikishia mama yake mpaka mamake kanikamata mimi. Basi na hilo pia atafikisha tu.
Si mnajua msamaha hauagizwi? Mnajua hilo eh?
Sisi pale tujaenda kuomba msamaha, ndugu mtangazaji, si umenielewa?
Ndio.
Yaani kikubwa pale tutaka tuende tukasuluhishe. Usuluhisho ukishakaa sawa ndo tunaanguka nini? Magoti ya msamaha. Sijui umenielewa hapo? Tulichukua tena tukutane tusuluhishe. Sasa kama Mama Salama anajitambua na akili timamu, Salama atakapompa ujumbe, walikuja, waliongea na mimi mawili matatu. Mama Salama kama ana akili timamu atatutafuta. Mama Hadija, nasikia ulikuja na mwanao nyumbani, haya tukutane tena tuongee kwa awamu nyingine. Lakini kama atakuwa upeo umefifia, hato tutafuta.
Okay, sawa. Unamwambia nini sasa Mama Salama japokuwa hamjamkuta? Unamwambia nini sasa hivi kama akipata nafasi ya kuweza kuwasikiliza?
Yaani natutaka mimi Mama Salama, ukishapata huu ujumbe, tutafute, tukae chini, tuyaongee kama mkubwa mwenzio au mama mwenzio amekubali moja kwa moja kuwa yupo tayari kukuomba radhi yote aishe. Kwa hiyo zingatia sana, na kama hutozingatia basi najua bado nataka tuliendeleze bifu na litaendelea.
No. Nataka kuendeleza bifu na litaendelea.
Kama hatotaka kututafuta.
Okay, kama ni mara ya kwanza kujiunga katika chaneli yetu, jambo la msingi ni kukuomba usubscribe tu, na kama ni mara yako ya kwanza pia kutembelea katika ukurasa huu, usisahau pia ku drop comment hapo chini katika comment section.